Semekana sasa tutaenda tukapimwe. Tukaenda health center ya Ruiru na tukaenda kwa daktari na tukapimwa tukiwa na matumaini mazuri. Hata alikuwa anatumaini, hata mimi nilikuwa na tumaini mzuri sana. Lakini kwa bahati mbaya yake ikatoka ikiwa positive, yangu ikatoka negative. Sasa yake vile ilitoka positive na yangu negative, tukatoka tu. Nikaona ako down, hana raha, ile raha alikuwa nayo. Tukaanza kutembea, tulikuwa tunatoka Ruiru miguu, sababu hata tukutaka kutembea na gari, twende tu tukiongea. Ilikuwa ngumu yenyewe kama binadamu, na nikashindwa vile nitafanya. But kuna kitu moja alisema tukitoka hapo, tukitoka hospitali. Alisema, "I will not live with this." Hiyo nikajua kabisa huyu mtu either atajiua ama atafanya kitu mbaya kwa maisha yake. Sasa baada ya hiyo kizungumkuti sasa ndio ilitokea, sababu kuna watu wachache walienda wakaanza kuambia, and I think ndio huyu mama walienda wakaanza kuambia ati mimi nilifanya huyu bwana yangu akufe, ati ni mimi nilimtesa, maneno mengi hata sitakangi kuongea, ati nilimtesa akakufa. And I think ndio walienda wakaniacha peke yangu. Sasa kizungumkuti kilitokea hapo wakati naitwa Selina Njeri Mwaura, na mimi ni mzaliwa huku Nairobi. Nilizaliwa mahali panaitwa Ngomongo, lakini baadaye tukahama tukaenda upande wa Murang'a. Wazazi wangu walipewa shamba huko Murang'a na nimekulia huko. Nimelelewa vizuri na wazazi wangu, hata kama kuna challenges tulikuwa tunapitia, lakini Mungu ni mwema sababu amenifikisha mahali hapo nimefika. Nililelewa vizuri na wazazi wangu, nikapelekwa shule ya msingi na nikasoma mpaka kidato cha 8, lakini sababu ya challenges za pesa sikuweza kuendelea. Nikafika kidato cha 8 na nikatoka shule. Na baada ya kukaa nyumbani sana, kuwa na machallenges nyingi na wazazi nini, hakuna kazi, hawana kitu, nikaamua tu nitoke niende nitafute riziki ili at least niweze kuboost wazazi wangu wakaweze kupata mapato, wakaweze kupata chakula. Mi nikaondoka tu na nikaenda upande wa Nairobi, kazi ya nyumba, pali palikuwa panaitwa Mlango Kubwa, nikiwa mtoto mdogo, hata sikuwa nimefikisha miaka 18. Lakini Mungu ni mwema sababu nilienda huko nikafanya kazi ambayo ilikuwa mzito sana, kama kazi mzito tu, vile mnajua mtoto mdogo kuna kazi hawezi akafanya.
Kwani ilikuwa kazi gani hii ilikuwa mzito?
Kazi ilikuwa mzito hivi. Nilienda nikakuta kuna watoto watatu, mzazi mama anatoka, baba anatoka. Sasa kulikuwa kuna katoto kadogo kalikuwa kanasumbua. Huyu mtoto akiingia kwa mgongo kutoka asubuhi, nilikuwa namuweka chini mama yake akiingia. Kwa hivyo kazi zote nilikuwa nafanya huyu mtoto akiwa kwa mgongo. Analia, kupika, kupiga deki napiga akiwa kwa mgongo, kupika akiwa kwa mgongo, kuosha manguo akiwa kwa mgongo. Lakini Mungu alinisaidia, nikafanya fanya. Halafu baadaye nikatoka huko nikaenda nyumbani, nikarudi tena nyumbani. Kazi sio hiyo, kazi ni nyingi nimefanya fanya, lakini ya mwisho sasa ndio ilikuwa na challenges zake, sababu kule nilifanya yule mzee alikuwa anatesa bibi yake sana. Alikuwa anamchapa, na wakati bibi amezaa ako na katoto kamiezi, anamchapa, anamfukuza nje usiku saa 6 sababu mtoto amelia. Na hapo nikakosa tumaini ya kuwa nimeolewa, ya kuolewa, na nikasema ikiwa ndoa ni hii, afadhali tu nikae hivyo peke yangu. But niliendelea tu, nikatafuta kazi nyingine ya nyumba, nikaendelea hivyo. Baadaye ndio nilienda mahali panaitwa Sabasaba, nako huko nikafanya kazi ya nyumba kidogo, halafu nikaweka biashara yangu kidogo, nikafanya fanya, haikufanya vizuri. Tena nikatoka huko nikarudi upande wa Nairobi, mahali ambapo nilikaa, tukapatana na mpenzi wangu ambaye tulifanya harusi na yeye. Kama vile mnajua kitambo mfanye harusi huwa mtu Huwa mtu anaenda anapimwa. Sababu mimi nimelelewa kanisani, kukua kwangu ni kanisani, wazazi wangu wamenilea nikiwa kanisani. Kafika mahali sasa nikapatana na mchumba wangu kanisani, nilikuwa nashiriki kanisa la Pefa na tukapendana. Sasa vile tulikuwa tunapanga harusi, nini nini, mambo yote, kukasemekana twende tupimwe sababu harusi imekaribia.
Na kwa huu wakati wote, wakati mlikuwa mnapendana, haukuwahi enda kwa nyumba yake na maybe mkaweza kufanya mahaba?
Hapana, hatujawahi, sababu kiroho, yani vile nimekuwa, nilikuwa najua kuchill, kungoja mpaka siku ya mwisho, siku ile mtasikanishwa
Wow. Ulikuwa so disciplined.
kabisa kabisa. Hiyo ndio nimelelewa na mapasta wangu na hata wazazi wangu. Sasa tukasemekana sasa tutaenda tukapimwe. Tukaenda health center ya Ruiru na tukaenda kwa daktari na tukapimwa tukiwa na matumaini mazuri. Hata alikuwa anatumaini, hata mimi nilikuwa na tumaini mzuri sana. Lakini kwa bahati mbaya yake ikatoka ikiwa positive, yangu ikatoka negative.
Wow.
Sasa yake vile ilitoka positive na yangu negative, tukatoka tu. Nikaona ako down, hana raha, ile raha alikuwa nayo. Tukaanza kutembea, tulikuwa tunatoka Ruiru miguu, sababu hata tukutaka kutembea na gari, twende tu tukiongea.
Wewe wakati ile ilitokea na ukaweza kujua kwa kweli ako HIV positive, ulichukulia aje?
Hiyo jambo ni kwangu ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu yenyewe kama binadamu, na nikashindwa vile nitafanya. But kuna kitu moja alisema tukitoka hapo, tukitoka hospitali. Alisema, "I will not live with this." Hiyo nikajua kabisa huyu mtu either atajiua ama atafanya kitu mbaya kwa maisha yake. Kama binadamu nikamwambia usijali, tutaongea hii kitu, wacha tuende. Tukaanza kutembea miguu.
Sana sana tungetaka kujua ni nini wewe hasa ilikukujia kwa akili, kwa sababu hii si kitu ya kawaida ama jambo la kawaida, si ati kitu ishai kuhappenia tena katika maisha yako. Ilikuwa siku ya kwanza, na hivi ni mtu ambaye unampenda sana na unataka kufunga ndoa na yeye, na ushajua ako hivi, hakuna kitu ilikukujia kwa akili yako?
Mambo ni mengi ilikuja ama niachane na huyu mtu sababu ni positive, niende nitafute mtu mwingine, ama nimwache tu. Fikira nyingi zilikuja, lakini hapo nikafikiria nikaona nitamwacha sababu ya ni positive, aende ajiue ama aende ajitoe uhai, na mimi niende nitafute mtu ambaye ni negative kama mimi, na yule awe mbaya kuliko huyu positive, sababu maisha ni hivyo, inakuanga hivyo. But Roho wa Mungu alinisaidia. Hapo ndipo niko. Roho wa Mungu alinisaidia. Nikamwambia tutembee miguu. Tukaenda pole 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 pole, tukafika mahali tukakaa chini. Nikamwambia, alikuwa anaitwa Omondi, sitaficha jina lake. Nikamuuliza Omondi, alikuwa Mluo, saa hii unasema utajiondoa ama you are not going to live with this. Ni wangapi wamekufa leo sababu ya malaria? Ni wangapi wamekufa leo sababu ya ajali? Ni wagani wamekufa leo sababu ya vitu, ya mambo, labda mtu alinyongwa, ameuawa na wezi. Ni wangapi wamekufa? Nikamwambia utaishi. Na nikamuhakikishia, nikamwambia mi sikuachi sababu nakupenda, sitakuacha. Utanioa ukiwa positive ama ukiwa negative, ukiwa nini utanioa. Sababu kama nimeolewa na mtu sahi ako na kansa, sitajua atakuwa ako negative lakini ako na kansa, ama ako negative lakini ako na ugonjwa ingine ambao ni mbaya. Na hapo hapo tukachukua hatua, tulikuwa waombaji, tukaanza kuomba. Tukaomba na tukaenda hizo certificate tulikuwa tumepewa, Hatukushinda tukipeleka, tukasema hatutapatia wachungaji, wacha tu tufunge ndoa vile. Mimi nilichukua hiyo hatua, tukaenda tukafunga ndoa. Tukafanya siku ya harusi ilikuwa tarehe 23.
Hakuna mtu yeyote ulimwambia kuhusu hiyo taarifa, hata your best friend, hata your closest family member, hakuna mtu mwenye ulimpatia hiyo taarifa?
Hiyo taarifa saa hii ndio naitoa. Saa hii. Hakuna mtu niliambia, sikuambia mzazi wangu, sikuambia pastor, sikuambia watu wao, family, sikuambia hata nani. Saa hii ndio ninasema hii kitu. Sababu nilisema Mungu ukifanya muujiza siku moja nitaambia dunia. Sababu ya mtu hapo nje anapitia ama ako hivyo ama amejipata hivyo, ili siku moja mtu ajisaidie, asaidike.
Unapitia kaka.
Tulichukua hatua na tukafanya harusi, tukaunganishwa, tukafurahia. Sisi tunajua vile tuko. Hata pasta pale akihubiri akasema watu wanakufa ukimwi. Tuliangaliana tu tukasema wewe usijali, Mungu yuko, anaponya, ikiwa anafufua, si anaponya. Tukaunganishwa harusi na tukaenda honeymoon yetu. Sasa vile tulienda honeymoon, tukakaa chini sasa kikao, tukasema ndio tuliagana hivi, tutafanya nini? Yeye akasema wewe ndio utaniambia. Nikamwambia mimi nimeomba Mungu na hakuna kitu itafanyika, lazima tutapata watoto, sababu kukaa kama hatuna watoto, tumeoana ili tupate hata watoto, tupate generation, wazazi wetu wapate wajukuu. Sisi tulienda honeymoon yetu ikawa mzuri, hakuna kitu tulitumia, tulienda hivyo sababu Mungu, tulikuwa tunaamini Mungu. Na baada ya hiyo miezi kadhaa nikapata mimba ya mtoto wangu wa kwanza. Nikalea mimba, nikalea mimba, ikafika wakati wa kwenda clinic. Nilienda clinic kama ninastuka, nimeshikilia tumbo, sababu sijui itatoka aje, sababu sikuenda tena kupimwa. Vile nilienda kupimwa, nikapatikana niko sawa,
Ukapatikana uko negative.
niko negative.
Kwani hapa hivyo niko na a question. Kwani ule wakati mlitoka honeymoon bado mliendelea bado ku have unprotected?
Yeah, unprotected.
Ye alikuwa anatumia madawa,
Alikataa, alikuwa amekataa.
alikataa, na bado ukapatikana uko mzima, hauna zile virusi.
Niko mzima, sina virusi.
Wow, that's a miracle.
Tukaendelea hivi, mimba yangu ikakua, nikafika wakati wa kupata mtoto. Nikaenda nikapata mtoto. Matane tukipata mtoto, unaenda unapimwa mtoto kama ako sawa, ama wewe kama uko sawa unapimwa tena. To make, yani kuwa muujiza tu. Nikapatwa niko sawa, mtoto ako sawa.
Wow.
Yeah. Nikatoka, nikaenda na mtoto wangu kwa nyumba, nikafurahia, nikaambia bwanangu mimi niko sawa, mtoto ako sawa, hatuna shida. Mimi nikalea mtoto wangu, tukakaa na mzee wangu vile vile tu. Nikalea mtoto, nikalea mtoto, ikafika mahali tena nikasema sababu amekuwa kuwa, wacha tupimwe tena na mtoto. Kupimwa tena mtoto ako sawa, mimi niko sawa.
Na bado ulikuwa unamnyonyesha ule mtoto, na bado tu mko na mahaba, mnaendelea tu na yale tu mahaba ya tendo la ndoa.
Yeah, nanyonyesha mtoto kabisa kabisa. Mtoto akakua, akakua, miaka 2 nikamnyonyesha. Hiyo sasa akaacha kunyonya, nikakaa. Hata nilipata tena mimba huyu mtoto akiwa mdogo. Kwa hivyo nilipata mimba huyu akiwa na miezi 9 tena bado akinyonya.
Bado akinyonya.
Kwa hivyo hakunyonya miaka 2, huyu alinyonya miezi 8 ili nilee hii mimba ingine. Sasa nikasema hapa ndipo sasa nitapatwa. Ndipo sasa nitakuwa sasa nimeingiwa na hiyo nini. Mimi nikalea mimba yangu tena nikarudi clinic. Clinic lazima upimwe tena.
Nikaenda kwa VCT, nikapimwa, result zikawa niko negative. Sijapata mimba, nikalea, nikalea, nikapata mtoto Kiambu. Ile nilipata mtoto, sasa nakumbuka nilibeba nikiwa tu the following day nikaenda nikapimwa, niko negative, mtoto ako negative. Nikatoka hospitali, nikarudi kwa nyumba nikaambia mzee, mzee unajua nini? Mimi tu bado niko sawa. Tukashukuru Mungu.
Na bado bwana bado mzee bado hatumii madawa.
Hatumii, alikataa.
Hakuwa anadhoofika kiafya,
Hapana, hakuwa anadhoofika.
alikuwa tu sawa.
Alikuwa sawa. But alipo, sababu nilimwambia arudi tena, ikapatikana tu ako positive.
Sasa ukarudi kwa nyumba.
Nikarudi kwa nyumba na mtoto. Mtoto tena nikanyonyesha, nikanyonyesha miaka 2, hako kalinyonya miaka 2. Sikurudi kupimwa tena sababu nilikuwa naogopa. Kukaa baada ya miaka 4, tuko tu na yule mzee. Haonyeshi dalili yote mbaya, hana ugonjwa, hana nini. Ni mzima, alikuwa fundi wa mawe. Anaendelea tu na kazi yake ya fundi wa mawe. Nikapata mimba. Huyu sasa wa pili akiwa na miaka 4. Nikapata mimba ingine. Sasa kale kadogo. Nikaenda kliniki baada ya miezi 5. Nikaenda kliniki kupimwa, niko negative. Nikaendelea na kliniki, nikaendelea na kliniki. Wakati wa kupata mtoto ikafika. Wakati wa kupata mtoto ilipofika, nikapewa mtoto, nikaenda tena kupima mtoto na mimi tuko negative. Hatujapatwa na kitu. Nikashukuru Mungu, nikarudi tena kwa nyumba nikamwambia, unajua huyu watatu bado tu niko negative, sijapatwa na mtoto wako sawa. Mi nikalea watoto wangu tukiwa tu na bwana yangu, alikuwa anaenda kazi za mijengo na mimi ninakaa kwa nyumba sababu sasa watoto niko na watoto wadogo, hawakuwa wakubwa vile. Akaendelea tu na kazi, akaendelea na kazi, akaendelea na kazi. Na kukifika 2011, 2010 ndio sasa hiyo kitu ikaanza kujionyesha. Hiyo I think ni vile sasa ilienda mwili ikawa dhaifu sababu hakuwa na kunywa madawa na alikuwa anafanya kazi mzito, wakati mwingine hakuli sababu tulikuwa tu kuna kahali tulikuwa tunapitia, hakuwa anakula vizuri. Sasa ikafika mahali 2011 ndio sasa aligonjeka. Akagonjeka tumbo. Sio tumbo, aligonjeka kitu ilikuwa inakaa kama pneumonia. Nikampeleka hospitali na ilikuwa mbaya sababu wakati huo ndio angepass. Akaenda hospitali akatibiwa, sasa akaandikiwa madawa ili atakuwa akikunywa. Hizo sasa za mtu ambaye ni mgonjwa anastahili kukunywa. Akaenda akaonekana ako too positive, madawa hakunywi, sasa akaandikiwa. Alipotibiwa akapona, akakataa dawa tena. Akapona na akakataa dawa tena. Akarudi kwa nyumba akaendelea na kazi zake.
Na kiini ya saa ya kukataa dawa kwa nini? Alikuwa anakataa dawa kwa nini?
Alikuwa anasema ati ataenda kupanga line na watu ambao anawajua, atajulikana ni mgonjwa. Hiyo ndio alikuwa anasema. Alikuwa anasema ati atajulikana ni mgonjwa. Sasa nikajaribu, nikajaribu, akakataa kabisa. Sasa 2011 hiyo ilikuwa mwanzo mwanzo wa mwaka. Hiyo mwaka 2011 mwezi wa pili ndio sasa aligonjeka kabisa. Akagonjeka tumbo. Tumbo sijui ilifanya nini, lakini daktari alisema ilijifunga mara. Alianguka mahali akirudi job. Vile alianguka mahali akirudi job, alianguka kwa mlango ya kwa gate ya mzee wa kanisa wetu. Mimi nilikuwa napika chakula mahali, simu yangu ilikuwa off, nilikuwa na katururu. Simu yangu ikaenda off na sikushughulika kwenda kuweka moto. Watoto wakatoka shule, nikawaendea wakakuja, nikaendelea mimi na kuuzauza githeri yangu. Ikafika kitu 6. 6 mi sikuona mzee anakuja, sikusikia habari yake. Nikashindwa, nikauliza watoto, kwani baba yenu leo amechelewa aje? Mimi saa 1 hivi nikafunga kazi, nikaenda nikaweka simu moto, kufungua. Simu ya kwanza nilipigiwa na mama wa kanisa. Akaniuliza, kwani Selina umekuwa wapi muda hiyo yote? Nikamuuliza ni nini?
Unajua mzee wako alianguka pale kwa barabara. Nikamuuliza kuanguka? Ameanguka na inasemekana ulimpea sumu. Nikamuuliza sumu gani? Na mzee alikuja tukakula ugali na mtoto na mimi, sababu hao wengine walikuwa shule. Kasema kama na hapana, alianguka ako Kiambu, kesho uende umwangalie. Sasa ndio sikulala, asubuhi nikapeleka watoto shule, kale kadogo nikakaacha kwa jirani, kalikuwa kananyonya, lakini sasa nilikuwa nataka kaache, kalikuwa kananyonya mara nyingine nyingine. Nikaenda Kiambu, nikakuta mzee anagaragara chini, ana maumivu, hawezi hata akaongea. Kumuuliza nini hajibu. Nikaenda kwa madaktari nikamuuliza ni kwa nini, ni nini shida? Kaniambia ati ni food poisoning. Nikamuuliza food poisoning na chakula ni chakula tu alikuja. Sasa nikawaeleza. Aniambia atapona, wewe mnunulie dawa za vitamini. Nikaenda nikamnunulia dawa ingine ya kufanya mtu akule. Sasa akikunywa badala ya kukula anatapika. Alikaa huko wiki. Nikaona hakuna hamshughulikii, nikamchukua nikamrudisha nyumbani. Saa hii nafanya hivyo hakuna mtu wa nyumba anakuja. Hakuna mtu wa boma.
Na watu wao?
Hakuna, wako karibu, wako area, wako within Nairobi, na hakuna mtu alikuja hata nilipowaambia. Nikamrudisha nyumbani. Nilipomrudisha nyumbani, tumbo ikafura kabisa, hapumui, haendi choo. Nikasema huyu mzee nampenda, sababu nilimpenda hata mwanzo akiwa vile alikuwa. Nitakaa naye hata watu wao kama hawatamshughulikia. Niliita watu wa kanisa, tukakuja tukaomba, tukaulizana ni wapi tunaweza mpeleka. Nikasema kuna hospitali inaitwa sio Mbagathi, inaitwa Baraka, iko hapa Mathare. Tumpeleke hapo, at least ataonekana shida yake. Tulimchukua the following day. Huyo kuna ndugu yake anakaa karibu, nikamwambia sana napeleka ndugu yako hospitali, nataka utafute gari. Alitafuta, ikalipwa, hakuja. Nikampeleka hospitali, nikampeleka Baraka. Mke wake ndiye alikuja, tukampeleka huko Baraka. Baraka alifika tu kama amewekwa maji, sababu alikuwa ameisha kabisa, mpaka kilo alikuwa na 34 kilograms.
Wow, 34 kg.
34 kg na alikuwa anapima 68 ili akuje kugonjeka. Sasa akaenda tukampeleka, nikasemekana lazima apelekwe Mbagathi aonekane shida. Kupelekwa Mbagathi ndio alionekana shida ilikuwa kwa mara. Mara yake ilikuwa imejikunja. Sasa watu kusikia mara ilijikunja, story ilianza. Sasa sio poison nimempea, sababu nilikuwa nimeambiwa ni poison. Sasa ni chakula simpeangi. Huyu mama ampeangi chakula, anapikanga chakula, wanakula na watoto, anakataa kupea bibi bwana chakula. Nika accept tu sababu utasema nini na watu wanaongea. Na unajua sio hivyo unafanyanga. Akaenda akapelekwa Kenyatta. Kenyatta ikasemekana lazima afanyiwe operation. Na lakini alipimwa akaonekana ako positive, kwa hivyo kuna yale mambo alipitishiwa madawa nini. Sikuwa karibu sababu tulienda tukamwacha. Daktari wakasema tumwache washughulike na yeye. The following day tukaenda sasa na ndugu yake yule hakuwa anashughulika na yeye. Tukakuta alifanyiwa operation lakini hajaamka. Alifanyiwa usiku lakini hajaamka. Sasa tukangoja, tukangoja, tukaona hajaamka atakaa, tukaenda nyumbani. Sasa the following day akanipigia simu sasa bwanangu. Nikasikia sauti yake ameongea, akasema niko sawa. Nikafurahia, nikajua sasa amepona. Sasa the following day nikaenda, nikampelekea kitu ya kukula, hata kama nilikuta aliambiwa asikule kwanza, sababu alifanyiwa operation akawekwa hii mara ya mpira, mpira ikatolewa ile pale ilikuwa imejikunja akawekwa sasa mpira. Kuna hivi aliambiwa asikule. Sasa mimi tukashughulika, tukashughulika, ikafika wakati sasa akapona. Ni mimi nilikuwa naenda kumuona. Hakuna mtu wa boma alikuwa anaenda. Mmoja tu ndiye alienda, alafu basi ikaisha hivyo. Hakuna mtu anashughulika, hakuna mtu anipatia fare, hakuna mtu anataka kujua watoto wanakula nini. Nikashughulika tu, nikashughulika. Lakini Mungu ni mwema. Ikafika wakati wa kutoka. Kutoka sina hata ndururu. Sina hata peni, sina nini. Yeye ndiye breadwinner, mimi ni mtu wa kukaa na watoto nyumbani. Nikashughulika mimi, nikashughulika, nikashughulika, nikapata Pesa ya kumtoa 14,000 ndio nilikuwa naitishwa. Nikamtoa tukaenda kwa nyumba na kakaa vizuri, but baada ya wiki 2 akakaa kama ameruka kichwa. Sasa anaona vitu ambazo ni funny. Ananiambia kataza hawa watu kuchukua manguo zangu, ndio hao wanachukua. Nikaona huyu sasa mtu tena amerudiwa tena na shida. Ndugu yake kumpigia simu hashughuliki, hata hakuji kumuona. Hakuji, hakuna mtu. Sasa ni mimi. Huyu mtu ni wakubeba nipeleke choo, ni wakubeba nioshe, ni wakupea chakula kama mtoto. Sasa yote ni mimi nafanya. Na nikasema nitafanya hivyo sababu ni bwanangu. Ninaosha watoto na muosha. Napea watoto chakula nampea kama mtoto. Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo. Sasa ikawa wasi. Ile kidonda yake ikarudi usaha, ikakaa tena kidonda tena. Hei, nikaona hapana, hapa nitaumia na ataumia. Tena nikamchukua, nikamrudisha tena Mbagathi. Mbagathi akakaa siku 3. Kwenda kumwangalia hiyo siku ya 3 nikaambiwa, mama, huyu mzee mpeleke Kenyatta, sababu hapa hakuna, hatutamsaidia tena. Hapa hatasaidika tena. Kwa hivyo mrudishe Kenyatta aende angaliwe na madaktari. Nikashughulika, sina ndururu, hata peni, hata sina nyuma wala mbele. Sababu naye hakuwa amelipwa hiyo mwezi alikuwa kazi, sababu alikuwa anafanya KU. Nikabembeleza hao watu wa nini wakanibebea na ambulance bure, sababu walikuwa wanalipisha. Nikamwambia mimi sina hata peni, hata ndururu. Wakanipelekea Kenyatta. Kenyatta nikaenda nikapanga line. Sasa nimefika, huyu mtu haongei, ni kulia tu na analia, sauti haitoki. Ni mimi peke yangu, anajigaragarisha. Kwa hivyo inabidi ikiwa ni kuingia mahali nichukue form ama nini, namfungilia kwa kitanda mikono mbili na miguu, ili hata akifanya hivi asianguke. Nikashughulika, nikashughulika. Sikuchukuliwa that day, nilichukuliwa the following day. Ndio sasa alichukuliwa jioni, ilikuwa saa 2 ya usiku. Na saa hiyo ni Kenyatta, narudi hapa Kahawa West. Akachukuliwa. Alipochukuliwa nikaambiwa nifuate. Ni mimi tu na kitanda yangu na nini, vitu zake zote za hospitali, makarai na nini. Kapandishwa mpaka 8th floor. 8th floor akapewa kitanda na akalazwa. Sasa nikaambiwa, madam, hapa ubebe kila kitu. Usiache kitu chochote. Nikasema hata karai ya kuoge, hata karai hata viatu, hizi viatu, hata hizi viatu toa. Usiache. Nikashindwa hapa ni sijawahi enda hospitali tena kupeleka mgonjwa, lakini hapa nimeambiwa nisiache, kuna something. Lakini nikasema acha tu ni daktari, wacha nibebe. Kabeba vitu zote nikaenda nyumbani. But ule upendo tu, sababu ya upendo, usiku kuna kitu ilikuja, sijui ilikuja aje. Nikastuka usiku nikasema hapa kuna kitu, but Mungu nipe nguvu. Kaamka asubuhi nikatayarisha watoto wakaenda shule, mdogo nikamficha mahali, nika kwa neighbor, nikachukua maji moto sababu hakuwa anakula na kauji, nikaenda hospitali Kenyatta, nikapanda mpaka 8th floor. Kwenda kuingia tu kitanda yake hakuna mtu. Slippers ziko hapo chini na zimemwagikiwa na vitu zinakaa white. Ai, nikashindwa ni nini hapa. Nikateremka mpaka pale kwa madaktari, nikamuuliza natafuta fulani, kwani ako wapi? Akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia ni bibi yake. Ulimwacha akiwa aje? Akawaambia hakuwa mzuri sababu hata alikuwa ameanza kuwa na baridi, hata mkojo sababu alikuwa amewekwa catheter, ilikuwa imeanza kuwa baridi. Oh, sasa hivyo ndio kulikuwa. Akanieleza mimi nikalia yangu, nikapigia watu wao, nikapigia watu wa kanisa, na nikajipa moyo tu, nikarudi peke yangu, nikapanda gari nikarudi. Sasa kurudi, sasa watu wao ndio sasa wamekuja. Mmoja hata ametafuta pickup ya kunibeba na watoto nipelekwe nyumbani. Mazishi tukaanza kupanga. Sasa tukiwa katikati kupanga, sitasahau ndugu yake mkubwa na bibi yake Walinikalia kitu ingine, hawakurudi kwa hiyo boma tena, wakaenda. Wakaniacha peke yangu, na ndio walikuwa karibu wa kunisaidia na kunishikilia wakati wa majozi. Walienda wakaenda kwao. Mi kupiga simu jioni ili wanisaidie kuja kwa sababu ya wageni nini, simu inadivertiwa, inaingia kwingine. Niliteseka na hiyo kupanga mazishi. Lakini Mungu ni mwema. Hata kama waliniacha, Mungu hakuniacha. Mungu hakuniacha. Mungu alinishika mkono, kukakuja watu wa kanisa, tukapanga nao, mamangu naye akakuja, tukashikana. Na hiyo kitu yote ikakuja ikawa sawa. Sasa baada ya hiyo kizungumkuti sasa ndio ilitokea. Sababu kuna watu wachache walienda wakaanza kuambia, and I think ndio huyu mama walienda wakaanza kuambia ati mimi nilifanya huyu bwana yangu akufe, ati ni mimi nilimtesa, maneno mengi hata sitakangi kuongea, ati nilimtesa akakufa. And I think ndio walienda wakaniacha peke yangu. Sasa kizungumkuti kilitokea hapo wakati huo sasa wa mazishi. Tukaenda tukamaliza kila kitu, tukapanga. Sasa madugu akakuja nipelekwe nyumbani na pick up, wakapanga hapo pick up ikuje, hizi vitu sijui tutaweka. Nilisimama nikawaambia, mimi na watoto wangu hakuna mahali tunaenda. Sababu nilikuwa najua kule tukienda kuna mambo ambayo itaendelea. Najua ni watu wa kuinherit, na tena kule hakukuwa ni mahali remoted, si ati mahali nitatoka hivi niende kibarua, si mahali nitatoka hivi nijifanyie mambo yangu. Nikasimama na msimamo mmoja, nikasema mimi nataka nilee watoto wa Omondi na nitawalea na hakuna mahali nitaenda. Naye pasta wangu akaniunga mkono, akasema vile Mama Victor amesema hakuna mahali ataenda, lakini watoto ni wenu, wacheni awalelee watoto. Walisikia na tukaenda tukazika bwanangu, tukakaa tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, kuna vizungumkuti zilitokea nyingi. Nakumbuka kuna siku mzee wangu alinunua kaplot na akaenda akanionyesha. Vile wale walijua mzee wangu alikufa, hiyo plot walichukua wakaninyang'anya na wakaiuza. Vile sijui iliuzwa aje. Wale walituuzia, walininyang'anya, lakini walichukua yote tulikuwa tumenunua na wakaiuza. Nikajaribu kukimbizana nao, sina pesa, sababu mimi vibarua ndizo nilikuwa nafanya hata waleo. Sina nini, watoto wangu ni wadogo, wanasoma. Nikakimbizana, nikakimbizana, ninasua hiyo shamba, ikaisha hivyo. Nikaiachilia sababu singekuwa na namna ingine. Hiyo plot ikaenda hivyo. Nikabaki bila. Ile ingine nayo ilitokea ni watu kuongea mahali pote nikienda, huyu ndiye aliua bwana yake, na ataona hajaona, ndiye alimuua. Kwanza kulikuwa kunasemekana nimemuua ati sababu kuna shamba alikuwa amenunua akaandika ndugu yake, ati ndio nimemuua. Niliishi na maisha ya kulia majozi, nililia, but Mungu ni mwema, sababu ilifika mahali hiyo majozi ikaisha. Nikaambia Mungu, sasa wewe ni wewe nimeachia, sitaangalia watu wa familia, hakuna kitu atanisaidia, wewe ndiye nimeachia kila kitu. Nilienda hivyo nikawa courage, hata kama walikuwa wananiinukia, wanaongea mambo machafu, lakini Mungu alinipea courage na nikarudia mwili yangu. Mimi nilikuwa napima kilo 42, saizi nilikuwa navaa 24. 24. Hata nikienda mahali kwa mjengo nilikuwa nakataa kuchukuliwa, sababu ati
Wanaona kama hautaweza kufanya kazi ngumu.
ni kama sitaweza kufanya kazi ngumu. Nikaajiriwa KU kazi ya mjengo. Sasa vile niliingia foreman aliuliza, na huyu mama ataweza kazi ya kuinua mawe? Huyu labda afagie. Nilikuwa napewa kazi ya kufagia. Siku moja nikasema nitabeba mawe. Nikaenda nikabeba, tulikuwa tunabeba mawe 100 ili mtu aende nyumbani. Nikikumbuka nilikuwa nimeacha watoto kwa nyumba wakati walikuwa wamefunga. Nikaenda nikabeba hiyo mawe 100. Nilikuta wakiwa kwa dirisha waniangalie kama nimemaliza mawe 100.
Nilikuta wakiuliza kale kama mama kadogo kako wapi? Nikaingia akasema, oh, umemaliza? Hata walistuka sababu wameona
Wow, ni grace ya Mungu.
ni grace ya Mungu. Sasa naye foreman, sasa yule alikuwa mkubwa, alikuwa anasema sisi huku hatutaki migonjwa, hatutakangi migonjwa huku. Nasema Mungu tu siku moja utaniinua. Wale tunapangwa nao nasikia aliambukizwa ukimwi na bwanake anaendeanga dawa. Lakini hawakuwa wanajua, sijui walikuwa wanasema hivyo kwa nini. But nika accept, nikasema Mungu, si mimi ulinitoa huko, sina. Na nilipimwa mara nyingi, hata hii kidole ilikuwa inauma, sababu nilikuwa nakaa naenda napimwa, nakaa naenda napimwa, nidhibitishe kabisa. Kukakaa watoto wangu nao nikawapeleka wakapimwa wote, wakaonekana wako sawa baada ya kifo. Sasa nikakaa hivyo, nikakaa hivyo, kazi ikasimama KU. Mchungaji wangu akaniambia sababu kuna nyumba ambayo wanakaa na wanataka kutoka, niende nikae huko na watoto wangu nilelee watoto. Nikaenda kwa hiyo nyumba, nikafurahia sababu sasa sitalipa house rent, na nilikuwa nasumbuka na house rent. Tutoto ndi tulikuwa tudogo, hata hatukuwa tunajua baba yao walikufa aje ama hata hatukuwa, walikuwa wanasema babangu alilala hapo, hawakuwa wanajua. Nikakaa hapo, nikakaa hapo. Kukinyesha hiyo nyumba inajaa maji, inafika mpaka hapo kwa miguu, inajaa maji. Lakini nilivumilia sababu najua hawa ni watoto hawana baba, mimi ndio baba, mimi ndio mama, nataka kuwalea. Sasa kukinyesha nawachukua na nawapeleka nyumba ingine ambayo haikuwa inakaa watu, na waficha hapo, maji inaisha, tunaingia. Kukakaa tena nikatoka huko kwa hiyo nyumba, nikarudi hapo nilikuwa nakaa kuna kanisa na ndio huwa naenda hata saa hii. Nikaingia kwa nyumba ingine ilikuwa hapo karibu hapo tu kanisani. Tukakaa hapo nikalea watoto wangu, nikalea watoto wangu, wakawa wakubwa, wakaingia secondary. Hata kama wamesoma na shida, Mungu ameniwezesha. Kijana akasoma boarding, akasoma tu na shida, akamaliza. Msichana naye akasoma day, akamaliza. Sasa kukakaa hapo juzi. Sasa vile juzi ilifika, kama miaka 3 hivi iliyopita. Ikasemekana sasa tunataka kujenga nyumba za Sunday school. Unajua mahali kwa kukaa watu wengi, mahali unakaa na kuna watu wengi, sio watu wote wanakuanga wazuri. Wengine wana uchoyo, wengine ni wazuri, wengine wanakuhurumia, wengine wanakusaidia, wengine hata wanatamani uende. Hiyo nyumba ikabomolewa, ile nilikuwa nakaa, nikabaki bila makao. Sasa nikaambia Mungu, saa hii sina kazi, nimesimama KU, sina pesa ya kulipa nyumba. Sasa nipe mwelekeo. Nikaingia nyumba ingine, haikuwa na mlango, haikuwa na nini, ilikuwa imekaa tu hivyo, mabati hakuna juu kukando. Nikaingia hapo, nikakaa kaa kwa muda kidogo, nikiambia Mungu nataka unitoe hapa. Hapa sitaki kukaa. Sababu mimi haujaniambia nitakaa maisha kama haya. Sitalelewa na shida na wazazi wangu, nipitie machangamoto nikiwa na bwanangu, sababu changamoto zilikuwa nyingi. Tena nipate changamoto nikiwa peke yangu na watoto ni wakubwa. Hilo alinibomolea, nikaingia hapo, nikakaa kaa. Kuliponyesha hiyo nyumba ikaingia maji. Na hiyo maji ndio ilinitoa hapo. Wacha niseme Mungu alinitoa hapo baada ya kuvumilia, sababu mvumilivu hula mbivu. Nilitoka hapo na nikaenda nikatafuta nyumba, hata kama kuna challenges nyingi, challenges ziko. Mungu amenisaidia, nikatafuta kanyumba ka bei rahisi, nikakaa. Hata kama nimehama hama mara kadhaa sababu ya challenges za pesa, Mungu amenisaidia, amenifikisha mahali niko. Saa hii ninasifu Mungu sababu kutoka utotoni mwangu, kuolewa kwangu, maisha ya kukaa na mtu wako positive, niko negative, nimeona Mungu amenipigania. Sababu kama sio Mungu singekuwa saa hii naongea.
Mungu amekulinda. Mungu amekuwa mzuri kwako. Kama umepitia hiyo na bado sahii uko na hiyo afya na sahii nakuona uko strong. Kweli Mungu ni wa maajabu na Mungu huachi watu wake. Sahii tungetaka kujua huyo mtoto wako mdogo ni msichana.
Ni msichana saa hii.
Sahii anasoma, ako form 2, anaendelea aje?
Anasoma ako form 2.
Umesema hauna kazi, anasoma aje?
Yenyewe sina kazi, hata kama najaribu saa hii anaendanga anafukuzwa, anarudi, anafukuzwa, anarudi, nikitafuta kitu kidogo ninalipa, anarudi. Lakini tuseme tu hajawahi kosa ati kwenda shule, hajawahi kosa kwenda shule kama mwezi mmoja, sababu akifukuzwa najaribu najikakamua kabisa, hata kama ni kitu kidogo. Nikienda kwa head teacher ananiambia toa hata kama ni kaelfu kamoja uonekane unafanya kitu.
Unafanya kitu. You are a best mom.
Sasa
Wewe ni shujaa.
yeah, thank you.
Kweli wewe ni shujaa, wewe ni mwanamke bomba. Umepigana mengi na kitu nimesoma katika hadithi yako, umeishi kuwa na hope na imani, na ndio imekufanya ukafikia hadi hapa hivi.
Kabisa.
Kupitia hadithi ya maisha yako, tumesoma mambo mingi sana, tumejifunza mengi, hata nikitaja sitaweza kuimaliza kwa sasa, kwa kuwa tumelearn mambo mingi sana. Ningekuomba kama unaweza tusaidia na namba yako ya simu. Kuna mtu hapa hivi mmoja wawili wangetaka at least kukusupport na kitu kidogo, na hata ukaweza kumlipia huyo mtoto mwenye ako shule.
Toto.
Pia kuna mtu angetaka kumsupport aweze kumalizia masomo yake. Tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0723 586 726.
Utairudia tena.
07 23 586
07 23 586
726 26.
7 726.
Yeah, zero.
Italeta jina gani?
Italeta Selina Njeri Mwaura.
Selina Njeri Mwaura.
Mwaura.
Shukran sana.
Yeah.
Kuna kitu maybe ungetaka kuambia anayekutazama, maybe mwenye ashaikufa moyo ama ashaipitia challenges?
Ningetaka kuambia mtu asikufe moyo. Mimi nimepitia mengi. Ikiwa ni kwa matusi nimepitia, kwa mateso nimepitia. Hata mateso ingine ikafanya kijana yangu atoroke, sio kutoroka, alienda kujikalisha akiwa na miaka michache sana. Lakini hayo yote ni bora ni kutazama Mungu. Pahali upo, hata kama unapitia challenge gani, bora kutumaini Mungu. Na wewe uliachwa na bwana yako, watoto wako ni wadogo, usianze kusema sijui nini. Na kuna wengine wanachangwa na mabwana, bwana anakufa, mama bwana anatoroka anaenda, unaanza kutesa hawa watoto ama unawaua ama unawaachanisha tu, unatoroka. Shikilia mtoto huyo, ni wa baraka. Sahii mimi twangu nikituangalia hivi naona ni baraka kubwa sana kwa Mungu. Kwa hivyo shikilia familia, shikilia watoto wako na usiwaachilie, sababu hao ni baraka yako. Kaa na ndoa yako vizuri. Mimi nilipenda bwanangu akiwa negative positive na nikakaa na yeye mpaka siku ile aliniacha. Sijawahi ati mtusi sababu ako positive, nikimwambia wewe ni malaya. Hapana. Sijui alipata wapi, labda alipata kwa kinyozi, labda huwezi ukajua. Kwa hivyo tusimame na familia zetu na usikufe moyo.
Asanti sana kwa kuweza kuketi na sisi na ukaweza kuongea na sisi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, asanti sana kwa kuweza kutazama hiyo video na ukafikia hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu akubariki na usisahau kusubscribe, kulike na kushare. The time utacomment, hii video itaweza kufikia watu wengi na utafikisha ujumbe gospel kwa watu wengi, na Mungu atakubariki. Asanteni sana. May God bless you.